السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه أستعين وأثق به. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول مولى سبحانه وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaha zangu kwenu ndugu zangu, wanafunzi wenzangu na mashehe wangu, zitakuwa katika umuhimu, ulazima na ubora wa kulazimiana na manhaj salaf, ambayo ndiyo njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndiyo njia iliyo salama inayoweza kutufikisha mbele ya Allah tabaraka wa taala tukiwa ni wenye kuzipata radhi zake, na kinyume na njia hiyo ni njia za kuangamia. Na jambo la kusubiri katika kubakia katika njia hii na kuihami njia hii na kuitetea kwa hali zote ni jambo la kuazimiwa na kila mmoja katika sisi. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake, lakini pia ametuamrisha nasi kuzisubirisha nafsi zetu kuwa pamoja na wale ambao wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, na kuto kuondoa fikra zetu na mitazamo yetu juu ya hawa, tukawaangalia wale ambao wameshughulishwa na maisha yao ya dunia, wameshughulishwa na matamanio ya nafsi zao, na hawana wanachokifanya zaidi ya kuwatoa watu katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Mitazamo yetu na fikra zetu zisiondoke kwa hawa watu ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Na hawa walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah anamuamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam aisubirishe nafsi yake kuwa pamoja na hao. Na da'watu salafia inawalingania watu katika njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Kulazimiana na njia yao kunahitaji subira ya hali ya juu katika zama kama hizi ambazo tunazoishi leo, zama ambazo zina wasomi wengi na zina wazungumzaji wengi, na ni zama ambazo zina vishawishi vingi, na kila mmoja Allah azza wa jalla amempa fasaha ya kulitetea kundi lake na fikra zake. Ikiwa kama mtu hatoijua manhaji salafi, basi hawezi kusalimika katika zama kama hizi. Mfano wake ni kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu katika Sahihu Muslim, pia katika Sahihu al-Bukhari, pale ambapo Hudhaifa alipokuwa akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafatan yudrikani. Walikuwa watu wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mambo ya kheri, na mimi nikawa nikimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya shari, kwa kuchelea kutokuja kuingia katika hayo mambo ya shari. Nukta ambayo yenye kuonyesha ugumu na uzito ni pale Hudhaifa radhiyallahu anhu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna kunna fi jahiliyatin wa shar fajaana Allahu bihadha alkhair fahal ba'da hadha alkhair min shar. Sisi tulikuwa katika jahilia na tulikuwa katika uovu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea khairi hii tulionayo leo, khairi ya Uislamu, khairi ya Sunna. Fahal ba'da hadha alkhair min shar, baada ya hii khairi kuna shar? Mtume akamwambia naam. Kisha akamuuliza tena, na baada ya hiyo shari kutakuwa na khairi? Jawabu ya Mtume ikawa na ziada, na ndiyo sehemu ambayo yenye kutupa tabu. Akamwambia naam, wa fihi dakhan, ndiyo patakuwa na kheri, na katika kheri hiyo patakuwa na dakhan, patakuwa na uchafu, itakuwa ni kheri yenye ukungu, sio kheri iliyosalimika. Na ili ufike salama mbele ya Allah ni lazima ufanye kheri iliyo salama, kheri iliyo safi. Na kheri iliyotajwa hapa ni kheri ambayo tayari iko na dakhan. Sasa wewe ambaye unaifanya ibada, unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo mbalimbali ya khairat, na ukawa hauijui manhaji salafi na wala huipendi da'watu salafia, wewe itakuwa ni vigumu mno kusalimika katika hili jambo, kuipata ile kheri iliyokuwa safi. Hudhaifa alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wama dakhanuhu ya Rasulullah? Jawabu ya Mtume alimwambia, qaumun yastannuna bighairi sunnati wa yahduna bighairi hadi ta'rifu minhum wa tunkir. Watu wanafuata sunna lakini sio sunna zangu, na watu washikamana na miongozo lakini sio miongozo yangu. Kwa wao utayatambua mambo mengine ni sawa na mengine sio sawa.
Ni namna gani utaweza kusalimika katika kipindi kama hichi unapokuwa tayari umekuwa katika makuzi ambayo kuna mambo wewe unayajua ni sunna tangu unapata akili mpaka umekuwa mtu mzima unajua ni sunna, na leo umekuja kuambiwa kuwa sio sunna. Ni kipindi kinahitajia jitihada za mtu kuitumia vizuri akili yake na kuutumia vizuri wakati wake na kujitahidi kwa kila hali lile analolifanya kulithibitisha kuwa ndiyo lenyewe, kwa sababu kuna sunna ya mtume na kuna sunna isiyokuwa ya mtume, na lazima wewe upambanue baina hizi sunna mbili alafu uifanye sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna miongozo ya mtume na kuna miongozo isiyokuwa ya mtume, na wewe ni lazima umwabudu Allah kwa muongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Namna gani utaweza kusalimisha nafsi yako na miongozo isiyokuwa ya mtume? Nayo ni mingi, na sunna zisizokuwa za mtume nazo ni nyingi. Hapa tunaona umuhimu mkubwa sana wa sisi kujifunza na kufuatilia kuijua vizuri manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia hata baada ya kuijua kunahitajika uvumilivu kubakia katika manhaji hiyo, kunahitajika subra ya hali ya juu kubakia katika manhaji hiyo. Na leo tunaona kwamba namna gani kumekuwa na ugumu wa watu kutoka katika yale walioyazoea na kuifuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamesoma hadithi, watu wamesoma Qur'ani na watu wamesoma ulumi mbalimbali, lakini bado hawawezi kufuata da'wa salafia, kwa sababu misingi ilivyo katika da'wa salafia ni tofauti na mazoea ya watu. Na Allah tabaraka wa taala amemwambia mtume wake, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu, na wala usimtii yule ambaye moyo wake tumeughafilisha akawa ni mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake. Kwa hiyo ashabul ahwa ni wengi na wana nafasi na wana uwezo mzuri wa kuzungumza. Sasa jambo la kubakia katika njia hii linahitaji subra, linahitaji umakini na uvumilivu, lakini pia linahitajia jitihada za kuijua vizuri ili kuweza kuwa na yakini na njia hiyo na ukaweza kuthubutu vizuri katika njia hiyo. Amesimulia hadithi Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika Sunan kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anasema Abdullah radhiyallahu anhu, صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء ثم انصرف فأخذ بيد عبد الله ابن مسعود. Mtume alayhi salatu wassalam aliswali swala ya Isha, na baada ya swala akamshika mkono Abdullah ibn Mas'ud, fakharaja bihi ila bathai Makkah, akatoka naye mpaka nje ya mji wa Makkah. Nje ya mji, wameuacha mji, wapo nje ya mji, lakini wakati wenyewe pia ni baada ya Isha, wakati ambao hauna salama kwa kiasi kikubwa. Na Abdullah aliposhikwa mkono na Mtume hakuuliza tunakwenda wapi. Na hivi ndivyo inavyotakikana inapokuja amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wewe usijadili na wala usinyanyue sauti yako na wala usitoe rai yako, Wajibu wako ni kufuata, wajibu wako ni kutekeleza. Na haya ndiyo maisha waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pindi wanaposikia amri, ishara, maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wewe watakiwa kuishi hivyo. Hili jambo lilikuwa la dhahiri kwa maisha ya masahaba. Al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi ya Abi Jurai Jabir ibn Sulaim aliposema, raaitu rajulan yasduru an-nasu an ra'yihi la yaqulu shay'an illa sadaru anhu, niliona mtu watu yuko nao anaposema neno hakuna mtu anayechangia neno lake, na watu wanapokea maneno yake na kuyafanyia kazi. Hakuna mtu anajadili, hakuna mtu anayehoji, akisema khalas. Jambo ambalo lilimpelekea aulize, akasema, man hadha, huyu ni nani, mtu gani huyu? Kwa sababu hii sio kawaida. Akaambiwa, hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na wewe lazima ujenge mazingira, utakapoambiwa mtume amesema, basi huna zaidi ya kutii. Mtume amekataza, huna zaidi ya kuacha. Usilete kauli yako mbele ya kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na da'watu salafia inawalea watu katika kusikia na kutii na kutekeleza walioamrishwa na kuyaacha waliokatazwa. Inawalea watu kuwa watiifu katika dini yao. Inapokuja sheria ya dini, amri ya dini, maelekezo ya dini, watu wanaacha maelekezo walioyazoea na wanashikamana na maelekezo yaliyokuja katika dini, pasina kujali aliyeyaleta ni nani na ametoka wapi, lakini haya yaliyoletwa ndiyo dini. Mtume amshika mkono Abdullah akatoka naye mpaka katika nje ya mji wa Maka, fa ajlasahu, kamkalisha chini. Thumma khatta alayhi khattan, kisha kamchorea mstari. Faqala, Mtume akasema, la tabrahanna khattu, usivuke mstari wako huu. Fa innahu sayantahi ilayka rijal fala tukallimuhum fa innahum la yukallimunak. Kamkalisha chini, na alipomkalisha chini akamchorea mstari na akamwambia usivuke huu mstari wako. Hapa patakuja watu, mpaka hapa kwenye mstari huu patakuja watu, usiwasemeshe na wao hawatakusemesha watu hao. Haya ni maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukumbuke ni wakati wa usiku, ni nje ya mji, na nyie mwajua majumba ya zamani yalikuwa na wingi kiasi gani, na hali ya miji ya zamani ilikuwa na mwanga kiasi gani, giza lake lilikuwa ni zito kiasi gani baada ya isha. Mtume kamkalisha chini, kamuacha pale, kamchorea mstari. Haya ndiyo maelekezo, usivuke mstari wako huu, na hapa patakuja watu usiwasemeshe, na wao hawatakusemesha. Thumma mada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haythu arada, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda alipokusudia kwenda, akamwacha pale Abdullah ibn Mas'ud. Hapa alipowekwa Abdullah ibn Mas'ud ameachwa hapo na Mtume na amepewa maelekezo na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume kamwacha pale akaendelea na safari yake. Anasema Abdullah radhiyallahu anhu, fabaina ana jalisun fi khatti, wakati mimi nimekaa pale kwenye mstari wangu, atani rijalun kaannahum zutt, Walikuja watu weusi, la ara aura wala ara qashra, watu wana manyoa ambayo yamefunika mwili mzima. Manake watu wanatisha, haionekani ngozi ya mwili wao wala haionekani sehemu zao za siri. Alafu wakati wenyewe ni wakati wa usiku na yuko peke yake, na Mtume kamwambia usiwasemeshe na wao hawatakusemesha. Haya ni mazingira ambayo tunaweza kujifundisha na sisi katika haya mazingira. Wakati wa usiku, hali ya usiku inajulikana, maelekezo, usiondoke hapa, lakini pia patakuja watu hapa, usiwasemeshe, wao hawatakusemesha. Lakini watu waliokuja ni tofauti na watu unaowajua wewe. Sasa wamekuja watu, miili yao, ngozi za miili yao sio hali ya kawaida. Yale manyoya ya mwili yao yamefunika kiasi ngozi haionekani. Kama ni nywele, ngozi hazionekani kwenye mwili wa huyo mtu, sio nguo yake na wala sehemu yake ya siri haionekani. Maana yake ilikuwa mazingira yanatisha au mazingira hayatishi? Na mazingira yanatisha. Naelekezo waliopewa, usiondoke hapo. Maelekezo waliopewa, usiwasemeshe hao. Mazingira tunayoishi sasa leo hii sisi hivi yanaweza kuwa yanatisha kama yale? Si wajibu wetu sisi sasa ambao tumeshaingia katika da'wa hii tuwe na msimamo na tuthubutu vizuri katika da'wa hii kama alivyothibiti Abdullah ibn Mas'ud, sababu hao ndio wema wetu waliotutangulia katika njia hii. Haya maelekezo ndiyo manhaji, haya maelekezo ndiyo sunna. Huu mstari aliyopigiwa ni mstari wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo manhaji. La tabrahanna khattuka, usitoke nje ya manhaji salafi. Ishi hivyo maisha yako ya kila siku, ishi hivyo. Lakini watakuja watu, fa innahu sayantahi ilayka rijalun, watakuja watu wakiwemo mashehe wako waliokusomesha, wakiwemo wazee wako waliokulea, wakiwemo jamaa zako wa karibu, wote watakusudia kukutoa wewe katika manhaji hii. Na hapo amekukalisha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiondoke hapo, usipatwe na hofu, thibiti kama alivyothibiti Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na katika zama kama hizi, na watu wamesomeshwa na walimu wakubwa, tena walimu wenye uwezo mzuri, lakini Allah amewanyima taufiki ya kukubali da'wa salafia. Na wewe mwanafunzi mdogo, Allah amekujalia wepesi katika kuikubali da'wa salafia. Basi hii ni istifaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Heshimu machaguzi haya ya Allah subhanahu wa ta'ala na ubakie hapo, na wala usigurike na hali na maneno na mazingira ya kukutisha katika kukutoa katika manhaji hii ambayo ndiyo njia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wale watu walipofika pale, baada ya kuwa Abdullah ibn Mas'ud anawaona, lakini wale watu hawamuoni Ibn Mas'ud, na wala hawakumsemesha Ibn Mas'ud, na wala hawakumuuliza chochote, na wala hawakumgusa. Kitu gani kilikuwa kinazuia baina yao? Mstari.
Kilikuwa kinazuia baina yao ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ngome kubwa, hakuna anayeweza kuivuka ikiwa wewe utathibiti katika ngome hiyo, na hakuna atakayeweza kukudhuru ikiwa wewe utasimama sawa sawa katika njia hiyo. Wote watasema hawana la kukufanya zaidi ya kukutazama. Wajibu wako wewe ni kusubiri. Na wale walisimama pale wakabakia pale, thumma yasduruna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shikaondoka wakaenda kule alipoelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu kama hawa wamekwenda kule alipokwenda Mtume, na masahaba mapenzi yao kwa Mtume ilikuwa ni makubwa. Angeweza kuondoka akaenda kurudi mjini kuwaambia masahaba wenzake hali ambayo watu wanakwenda kukabiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuondoka pia ni kuvunja amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabaki pale. Wale wakenda kule alipoelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta idha kana akhiru al-layl, mpaka mwisho wa usiku. Alafu Ibn Mas'ud anasema hatta idha kana akhiru al-layl, mpaka ilipokuwa mwisho wa usiku. Mwisho wa usiku ni karibu alfajiri, au sivyo? Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad jaani wa ana jalisun fi khatti. Mtume sallallahu alayhi wasallam alinijia mimi na mimi nikiwa nimekaa pale kwenye ule mstari wangu alinichorea Mtume sasa. Hakumkuta amelala, alimkuta yuko macho. Hebu angalie haya mazingira ilikuwa ni namna gani. Yaani Mtume alipomkalisha pale, amekaa pale kuanzia baada ya Isha mpaka mwisho wa usiku, karibu ya alfajiri, na hakulala. Mtume hakumkuta amelala, anasema nimekaa na Mtume alimkalisha, na wewe utakiwa ukae na ubakie hapo mpaka ukutwe na umauti wako katika manhaji hii. Sasa angalia katika ule ukaaji wa ule usiku, kuna mbu, kuna baridi, si ndivyo? Kuna vidudu vyenye sumu, wadudu wakali kama nyoka, nge. Mmeona kama Mtume alimtandikia nguo ya kukaa pale, au kuna mkeka uliwekwa mabusati? Sasa wewe unapokuwa umeingia katika hii manhaji, haya mazingira yote haya, wewe unatakiwa kusubiri. Ukisubiri hautasikia shida ya aina yoyote. Kama alibakia kuanzia wakati ule mpaka mwisho wa usiku, hakuzungumza habari ya kuumwa na mdudu yoyote, ni kwa sababu alihifadhi maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakudhurika na kitu chochote, ni kwa sababu alilazimiana na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe utakapolazimiana na manhaji hii na ukasubiri, basi utahifadhiwa kama alivyohifadhiwa huyu sahaba, na utakuwa salama kama alivyokuwa salama sahaba huyu. Na hali zinaweza kuwa ni ngumu katika maisha, lakini midamu ushajua hii ndiyo njia ya sawa, wewe hutakiwi kutoka katika njia hii, unatakiwa usubiri kubakia katika njia hii. Mpaka lini? Mpaka unaingia kaburini. Huo ndio mwisho wa njia yako, na hiyo ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kushikamana nayo na akasubiri, Allah atamuhifadhi na Allah atamsalimisha na kila aina ya shari na mabalaa. Maadui zako hawatakuwa na uwezo wa kukufanya lolote, kwa sababu uko kwenye hifadhi ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kutumia mawazo yako na akili zako na fikra zako na msaada wa Allah, utaondoka. Kadri ya kuondoka kwako kwenye sunna ndivyo utakapoondoka msaada wa Allah kwenye maisha yako, na kadri ya kuthubutu kwako kwenye sunna ndivyo msaada wa Allah utakapokuwa mkubwa juu yako. Tunawajibika sisi hasa vijana kubakia katika hali hii. Anasema Abdullah radiyallahu anhu, fabaina ana jalisun, wakati mimi nikiwa nimekaa pale aliponikalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mutawassidu fakhadhi, na mtume akiwa amelala kwenye mapaja yangu. Manake mtume alipokuja mwisho wa usiku, kabla hajaingia katika ule mstari, alimwambia Abdullah ibn Mas'udi, laqad arani al-layl, nimekesha leo, sijalala, sijapumzika, baada ya isha mpaka karibu ya alfajiri, mwisho wa usiku. Akaingia akalala kwenye mapaja ya Abdullah ibn Mas'ud. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha raqada nafakha, Mtume alikuwa akilala anatoa ile sauti ya kukoroma wakati wa kulala. Sijui nyinyi muita sauti gani? Kajua huyu amelala, amelala pale kapumzika. Mtume kapumzika. Na Abdullah ibn Mas'ud alikuwa amelala? Ha? Hajapewa ruhusa ya kulala, kwa hivyo hawezi kulala, amebakia kwenye manhaji bado, yuko kwenye njia. Wewe kaa hapa, na akakaa hapo. Na wewe ukikaa kuanzia magharibi mpaka isha wasikiaje? Ukikaa kutoka alasiri mpaka magharibi wasikia vipi? Sasa kubakia pale si jambo jepesi, na kulazimiana katika manhaji hii sio jambo jepesi. Lazima kuna vitisho, kuna lugha ngumu, kuna maneno ya kejeli, kuna kukatiwa baadhi ya misaada, kwa sababu tu wewe umekataa kusikiliza fikra za watu na umeamua kubakia katika njia sahihi. Utaambiwa una dharau, utaambiwa una kibri, utaambiwa huna adabu, majina yote mabaya utapewa, na hilo sio tatizo, kwa sababu umekuja kurithi kazi ya wale walioambiwa hayo majina, na wewe yatakupata yaliyowapata wao. Lakini wakati amelala pale Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mara walikuja watu alaihim thiyabun bid, wamevaa nguo nyeupe. Allahu a'lam ma bihim min aljamal, Allah ndo anajua uzuri wao. Hawa wa kwanza walikuwa wanatisha, walikuwa na hali mbaya, miili yao inatisha. Lakini hawa waliokuja ni watu wamevaa nguo nyeupe, tena watu wazuri kweli kweli. Wajalasa taifatun inda rasi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kundi wakakaa upande wa kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kundi wakakaa kwenye miguu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha wao wakaanza kuzungumza, na yeye anasikia, na hawa pia hakuwasemesha. Kwa nini hakuwasemesha? Hakuwasemesha kwa sababu Mtume alimwambia asiwasemeshe. Kwa hiyo wakija na sura nzuri usiwasemeshe, wakija na sura mbaya usiwasemeshe, kwa sababu aliambiwa hapa patakuja watu, fa innahu sayantahi ilayka rijalu fala tukallimuhum fa innahum la yukallimunaka. Kwa hiyo watu walikuja wa raundi ya kwanza na wakaja watu tena katika awamu ya pili, na hawa wote kanuni aliyopewa na Mtume usiwasemeshe, na yeye hakuwasemesha. Ni leo angewasemesha hali ingebadilika, na wewe utapokhalifu hali itabadilika. Nimesubiri miaka mingi, hebu nifanye hivi kidogo, ndio wakati wa kuharibikiwa huo. Midamu umesubiri, endelea kusubiri na umuombe Allah thabati katika njia hii. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Walipokuja wale wakazungumza, walioko upande wa kichwani na walioko upande wa miguuni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipoondoka, staiqadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kaamka Mtume sallallahu. Ameamka, hajamuuliza kuna kitu gani kiliendelea hapa, moja kwa moja akamwambia Hal sami'ta maqala haula, umesikia walioyasema hawa? Wal tadri man haula, unawajua hawa ni kina nani? Manake Mtume ameyasikia yote yaliyokuwa akizungumzwa na wale waliokuja pale. Abdullah akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ndio wajua, anayewajua na mtume wake, mimi siwajui hawa kina nani. Akamwambia humul malaika, hawa walikuja hapa ni malaika. Walmathalu alladhi darabu, na mfano ambao wameutoa Arrahmanu tabaraka wa taala ni mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bana aljanna, Allah ameijenga pepo, ametengeneza vizuri, ameweka namna mbalimbali za vyakula, namna mbalimbali za starehe, namna mbalimbali ya vitu vizuri. Thumma daa ilaiha ibadahu, kisha akawaita watu wake, waja wake waingie katika hiyo pepo. Faman ajabahu, yule atakayeitika wito wa Allah ataingia katika pepo ya Allah, atakula katika vilivyoandaliwa na Allah. Atakayekataa ataadhibiwa. Wewe wajiweka kwenye kundi gani katika wito kama huu? Hawa wanakulingania katika kutengeneza maisha yako na kuharibu akhira yako, na hawa wanakulingania wewe urudi kwa Mola wako na usimame katika dini yako. Wepi watakaokuwa wazuri? Da'watu salafia inakulingania wewe kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, na kulingania wewe kulazimiana na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kulingania wewe kuwa na subra katika manhaji hii. Na hawa wengine wanakulingania katika hamasa, wanakulingania katika mambo ya ahwa, wanakulingania katika kutafuta shuhura. Kwa nini ushindwe kusubiri? Sasa kipindi sio chepesi na mazingira sio mepesi na hali ni ngumu, kwa sababu pia zinachangiwa na hali za maisha pia tulizonazo pia ni tatizo. Vijana wanashindwa kusubiri na wazee wanaona haya. Vijana wanashindwa kusubiri kwa sababu wanahitaji maisha, wanahitaji kufanikiwa, wanahitaji kubadilikiwa na mambo, na wao wawe katika hali nzuri. Kama watabakia katika sura hii hawawezi kufanikiwa, wanashindwa kuingia katika da'watu salafia. Wewe jiulize kwa akili yako ndogo kama ya kwangu, ikiwa mwalimu ameweza kukusomesha kuanzia ibtidai mpaka ukamaliza, ukaja mutawasita ukamaliza, ukaja thanawi ukamaliza, ukaenda kwenye jamia pia ukamaliza, na siku zote wasoma qala Allahu qala Rasul, alafu unakuja mtu anakwambia hii njia ya mtume, wewe pia unakataa. Ulikuwa unasoma nini wewe? Tangu huko ibtidai wewe ni elimu gani ulikuwa unasoma? Hebu tueleze ni dosari gani uliyoiona katika da'wa salafia, ni makosa gani uliyoyaona katika da'wa salafia mpaka wewe ukashindwa kuingia huko? Tatizo tukuambiwa nafasi ya ufahamu wako hapa haipo. Ufahamu unaotumika hapa ni ufahamu wa salafu saleh, haiwezekani. Maanake mimi nitakuwa siwezi kutumia akili yangu. Maisha waliokuwa nayo masahaba sio maisha yetu ya leo, inahitajia fiqhul waqi. Kwa hiyo kumuona mwalimu wako na kumuona shekhe wako hajawafikishwa katika manhaji hii, usifanye kuwa ni sababu ya wewe kuwa na uzito kubakia katika manhaji hii, bali kumuomba Allah tabaraka wa taala katika zama kama hizi ni jambo la muhimu sana na ni jambo linalohitajika sana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha hivyo kama alivyosimulia Ummu almu'minin Aisha radhiyallahu anha katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim. Mtume alipokuwa anaamka katika kiamu leili, katika swala zake za usiku, anaifungua swala yake kwa kumuomba Allah tabaraka wa taala, na mwisho wa dua ile anasema ihdini, Mola wangu ninakuomba uniongoze, limakhtulifa fihi min alhaqi biidhnika, kwa yale ambayo watu wametofautiana kwayo kuna kwa kuitafuta haki kwa idhni yako. Maanake hawa wanasema walingania kwenye haki, hawa wanalingania kwenye haki, hawa wanalingania kwenye haki, na wewe unaitafuta haki. Jambo Mtume akalirejesha kwa Allah, niongoze Mola wangu, na wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala.
Anatuelekeza sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika yale ambayo watu wametofautiana kwayo kunako haki. Wote wanaitafuta haki na wote wanadai wako kwenye haki, na wewe ndiye ambaye unahitajia kuipata hiyo haki. Anayeweza kukuongoza katika hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, hakika wewe ndiye mwenye kumuongoza umtakaye katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Kwa hivyo ni lazima watu kuwa na uvumilivu na watu kuwa na subra na kuwa na yakini kwamba tulipo ndipo sahihi, kwa sababu kama hatuko katika usahihi, tuambie makosa yetu yako wapi. Tatizo ni jina salafi, tatizo ni jina manhaji salafi, au tatizo ni njia tunayoipita sisi? Ni jina tu au ni hii njia haiko sawa? Iko sawa sawa. Lakini kwa nini msiitwe Waislamu? Kumbe unatatizika na jina. Sasa watu wawe na subra, lakini hiyo subra tukiwa nayo katika kubakia, ni lazima tuwe na azma ya kuhakikisha kila mmoja wetu ni mudafi, ni mtetezi wa manhaji hii, na yeye ndiye msimamizi wa manhaji hii, na yeye ndiye mtangazaji wa manhaji hii. Na hili jambo haliwezekani pasina elimu, na hili jambo haliwezekani pasina kupenda kukaa katika vikao vya elimu. Na nyinyi mko na bahati kubwa sana, mko na kheri kubwa sana, bado walimu wengi wenye uwezo mzuri na wenye nafasi kubwa. Huu mji lazima ubadilike, huu mji lazima ubadilike. Hawa mnawaona wote wanaopiga vita hii dawa ni kama lile giza la usiku kwa Abdullah ibn Mas'ud. Hawa wote wanaopiga vita dawa ni kama wale watu waliokuja na hali mbaya na sura mbaya mbele ya Abdullah ibn Mas'ud. Walimdhuru. Kwa nini hawakumdhuru? Kwa sababu walilazimiana na sunna ya Mtume sallallahu. Kwa hivyo watu waisome manhaji na watu waisome dawa hii vizuri na wailinganie. Ukienda ukapewa msikiti, simamia huu msikiti, swalisha huu msikiti, basi wasomeshe watu katika msikiti huo, waelekeze watu manhaji salafi katika msikiti huo, kwa sababu ni dawa ya rahma na ni dawa msingi wake umejengeka katika ilmu. Waelekeze watu pale walipokosea, warekebishe yale walioyaharibu, wayatengeneze. Wakati amekuja huyu bwana Jabir ibn Sulaim kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaambiwa huyu ni mtume wa Allah. Akamwambia Mtume, alayka salamu ya Rasulullah. Mtume hajaitika. Alayka salamu ya Rasulullah marrataini, mara mbili, lakini salamu anayoitoa sio. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, la taqul alayka salam fa inna alayka salamu tahiyatul mayit, qul assalamu alayka. Hakumkiri kwenye makosa. Huyu mgeni lazima itumike hikma kidogo hapa, nimuitikie afu nitamfundisha baadaye. Hapa muelekeze mpaka anatoa hii salamu, manake hajui anayojua zaidi ya hiyo. Na hii salamu ni ibada, na ibada ina thawabu, na ukikosea hupati thawabu hizo. Kuna haja gani ya kumwacha mtu kwenye makosa utakuja kumwambia kesho, wakati keshapata hasara ya kuzikosa zile thawabu? Manhaji salafi haimwachi mtu kwenye makosa. Ukikosea unarekebishwa, pita njia hii, hii ndiyo njia sahihi, kwa upole na kwa huruma na kwa mapenzi. Na wewe kawafundishe watu kwenye msikiti wako kwa mapenzi na kwa huruma na kwa lengo la kuwatakia kheri. Allah atazikunjua nyoyo zao, watapenda darasa yako, watapenda kikao chako, watapenda kukusikiliza. Vijana tukawasomeshe ndugu zetu, vijana tukaitangaze dawa, wenye elimu wakatumie elimu yao, wenye mali watumie mali zao.
Wenye maneno mazuri na lugha nzuri watumie lugha zao. Hii dawa ipate nguvu katika mji huu, na inawezekana. Bado watu wanaogopa giza la usiku, kwamba akisimama shekhe wake na ana makosa na amekosea, ataendelea kuvumilia, hata kuondoka hawezi, kwa sababu akiondoka ataambiwa hana adabu. Kwa hiyo bora endelee kubakia kwenye makosa na kuyasikiliza ile makosa, na akiambiwa afanye pia atafanya, kwa sababu aliyemwambia ni shekhe wake, ima kamfundisha ibtidai au mutawasita au mathanawi ama wapi, lakini jambo la makosa halikubaliki. Kwa hiyo mimi nakuhusieni vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, tuibebe dawa hii, tuipeleke katika miji yetu, lakini tuibebe dawa hii tuipeleke kwenye majumba yetu. Majumbani huku kuna ghasia nyingi, wazazi hawataki dawa, wao ni Waislamu wa kawaida, lakini wapo wadogo zako, kaa nao wadogo zako, wafundishe. Weka darasa nyumbani kwenu, wafundishe wadogo zako, watoto wa dada zako, ndugu zako, majirani, weka darasa nyumbani. Sio usome utoke hapo ukatafute ajira. Ajira zimekuwa ndogo. Sisi kule kwetu serikali inasema watu wakajiajiri, haina muda wa kuajiri watu. Sasa markazi zitakuwa ngapi za kukuajiri wewe? Na nyie mko wengi mnasoma, na nyie mmelibeba jukumu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nendeni mkasimamie dawa hii kwenye misikiti yenu na kwenye miji yenu, na Allah tabaraka wa taala atuwafikishe na atusamehe. Naogopa kuzidisha muda zaidi, mimi naomba niishie hapa. Jazakumullahu khaira. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.